Kwaje mzee?
Poa, nakwaje?
Kama kawa mzuka.
Yeah, fresh kabisa.
Hii mitupio ambayo wanaitupia sasa hivi ndio inafanya madada zetu waumie mtaani au
Madada gani tena? Hamna.
madada zetu wa kwenye tasnia huko nasikia mzee hatari hatari.
Hapana, sio kweli, sio kweli. Yeah, ni watu tu ambao tunaishi nao kwa upendo. Ila watu wengi wanatafsiri upendo kwa aina nyingine nyingi. Ukiwa karibu na mtu kupata kashfa ni kitu cha kawaida sana.
Okay. Ukivaaje unapendeza, idea ilikuwaje ya hii ngoma baada ya kujigundua kwamba unatupia sana au?
Mimi kutupia hivi ndo maisha yangu kama ulivyonikuta hapa. Hatukuwa na appointment lakini umenikuta niko hivi, sikujua kama nitakutana na kamera. That's my life.
Okay.
Yeah, that is my life. So ni idea tu ambayo ya kuleta changamoto kwa vijana na mwamko katika tasnia. Kuna engo nyingi za kuimba, kuna vitu vingi vya kuimba. Nishaimba mapenzi, nishajisifu, kurap, hamna dogo anaweza kuchana kama mimi, nishafanya vitu vingi. So hii ilikuwa pia ni idea mpya, creativity, and it's all about creativity, yeah.
Baada ya kuachia ngoma yako nakumbuka machizi wengi sana wanaifananisha na Hela ya Madee. Unadhani ni kwa nini?
Ni sign ya producer. Leo hii Mustard akipiga lazima usikie kabisa, unajua touches za Mustard. So ni touches za producer, ni sign yake, ukisikia lazima unajua kabisa huyu ni fulani. Yeah.
Madee ana usaidizi gani katika uandishi wa hiyo ngoma?
Madee ni mtu ambaye amekuwa akinisimamia sana katika kazi zangu za muziki. Yeah.
Yaani amehusika kinamna yote katika uandishi?
Unajua mimi siku zote hapo nakuwa nafanya nyimbo au nakuwa na rekodi nikiwa na watu. Sawa, huwa napokea ushauri kwa watu ambao wako, watu wangu wa karibu. So mpaka ukiona mimi nyimbo imetoka inakuwa ina akili za watu wengi pia. Yeah.
Okay. Tuzungumzie Chupa. Naona Chupa pia kali sana. Umejaribu kuvaa sana, kubadilisha location pia tofauti na mwanzo. Nani ambaye alikuwa ame create story nzima ya video?
Ambaye alikuwa ame create story nzima ya video, cha kwanza kwanza ilikuwa ni akili za watu wengi. Kuna director, si ndio eh? Kuna Madee, kuna management, ni timu kubwa sana ambayo ilikuwa iko nyuma yangu ambayo ikisimamia hivyo vitu. Yeah.
Okay. Kwa story alikuja nayo director, ulikuwa nayo wewe? Yaani nataka hujanipa jibu kamili.
Story ilikuwa kwanza nilikuwa mimi pia na story yangu kichwani, nivae mavazi mengi kama niko nyuma hivi kuna nanilila nguo, yani kwa kuna mavitu mengi, yani it's all about fashion, video ionekane, muonekano mpya, vitu vipya. Yeah.
Okay. Machizi wengi ambao maniga hip hop wale tunaita. Umeona kama wameidisi ngoma kwamba dogo anazungumzia kuvaa, zungumzia kurap na kuchana na nini. Wanaona kama ni vitu fulani vyepesi sana. Wewe unaweza ukawaambia nini?
Mimi kwenye zama za wana hip hop sijui ku rap rap sana, uwezo wangu mimi unajulikana kwenye rap. So hiki ni kitu kipya na so kila siku utakuwa nasimama katika misingi. Sometimes inabidi nifanye mziki ambao utanipa ugali kiurahisi, so inabidi nibadilike.
Okay.
Yeah.
Management ambayo inakusimamia sasa hivi ni ipi? Ni Madee au ni Tiptop Connection?
Tiptop Connection
Madee anasimama kama nani pale?
kama brother mlezi wa Dogo Janja.
Okay. Plani zikoje sasa kwa sasa hivi kutoka kwa Dogo Janja?
Plani nyingi, watu watarajie vitu vikubwa kutoka kwa yani unajua mimi kadri siku zinavyozidi kukua, mziki wangu pia mimi unakuwa, kwa hiyo nakuwa na mziki wangu, so watu watarajie vitu vingi sana, vitu ni vingi ya.
Okay. D pamoja ukikutana na Young Dee pamoja na Young Killer huwa mnapiga story gani?
Sikutanagi nao. Sehemu ninazoenda mimi sijakutana nao. Yeah.
Kabisa.
Sikutani nao. Yeah. Sehemu ninazokaa mimi bana kidogo.
Let's say kwa mfano umekutana na Young Dee au Young Killer, unaweza ukazungumza naye kitu gani?
Young Dee au Young Killer? Sidhani kama nitakuwa na cha kuzungumza nao. Yeah. Mimi nadhani sidhani kama nina kitu cha kuongea nao cha zaidi ya kuwashauri wakomae katika focus yao. Waangalie vitu ambavyo wanavifanya, wavifanye kwa makini. Mimi napenda kuona vijana wenzangu pia wanasogea. So sidhani kama nitakuwa na kitu cha kuongea nao kwa sababu hata story zao pia sizijui.
Mbona unawakataa sana nao baba?
Siwakatai, ila tu ndio hivyo, ni story zao, mitikasi yao. Yaani mimi sifuatilii yani kikweli, hata siko interest nao. Siko interest na watu kama wakina Breezy, kina Chris Brown, kina Wizkid, kina nani.
Okay.
Yeah.
Jinsi ambavyo unavaa na unavyotupia, kuna watu wote au maduka yoyote ambayo ameshakuja kutaka kufanya kazi na wewe?
Kuna makampuni makubwa kabisa ya nje ambao sasa tuko katika maongezi ya brand ambassador. Yeah, yani brand nyingi sana na ni kubwa. Yeah, mwamko wangu na impact yangu katika fashion pia ni kubwa.
Okay.
Yeah.
Mwanzoni nguo zako ulikuwa unapata kutokea wapi?
Mimi mizigo yangu inaingia kwa kilo. Yeah, inaingia kwa kilo. Na inaingia kwa kilo na ni mizigo ambayo mimi nina timu kubwa sana nyuma yangu ya watu tu ambao wanahusika na mavazi. Ushafahamu. Na watu ambao wanahusika na mavazi. So kuna watu nyuma yangu, kuna Kelvin KB 24 Urban Style. Kuna mtu anahusika na miwani anaitwa Reggie. Kuna mtu anaitwa Oscar, au sio bwana eh? Oscar Platinum, OP Classic. Kuna Kituko, sawa. Kuna Costa Rica, kuna Easy Sport, kuna Sonelo, kuna Vijo. Yaani kuna watu wengi sana nyuma yangu ambao wanahusika na muonekano wangu. Ni kiasi kwamba kabla sijatoka lazima nile selfie. Wazee, hii hapa vipi hapa? Hapo hujatisha, mrudi nyumbani. Kwa unaenda na change nini. So nikitoka nakuwa natoka kwa ushindi kama hivi. Kwenye gari kuna nguo zaidi hata pia 6 full, yani mpaka na viatu. Anytime na change. Siwezi nikapiga interview ya TV nimevaa hii nikavaa hivi. Yeah.
Au machizi wanakushauri kuvaa au wanaenda kupoint wao shimoni kule au?
No, mimi sivai bongo. Yaani kwa mambo ya kulenga ndio nikakwambia mizigo yangu inaingia kwa kilo. Yeah, yani ukiona mimi nimevaa nguo ya bongo basi ujue imetengenezwa kwa mkono wa mtu kama Kituko hivi, kwamba anabuni ubunifu. Mimi sivai kitu ambacho nafanana na mtu. Yaani kwamba Dogo Janja sasa idoka hii itakaa hii itakaa hivi hivi hivi. Reggie ataangalia hapa kuna miwani Versace hapa, Versace, hii Versace inamkaa. Ushaelewa? Kwa hiyo mizigo yangu mimi inakujaga kwa full package yani. Yeah.
Okay. Kwa machizi wenyewe ni kuangalia tu kwamba umetoka fresh au bado.
Yeah, yani watu ambao wanaambiwa sababu na timu kubwa yani ambayo inahusika na hivyo vitu, ni muonekano wangu tu. Yeah.
Hiyo timu iko kwenye management au?
Na hii timu ni ya kwangu mimi kama mimi binafsi. Ushaelewa? Ehe, lakini pia ina uhusiano mzuri na management yangu. Yaani na timu ambayo inahusika na muonekano wa Dogo Janja.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye maisha sasa ya kawaida. Umekuwa ukihusishwa sana na mapenzi na Irene. Ni kwa sababu mko karibu au kuna ukweli wowote wa mahusiano kati yenu?
Mimi sidhani kama tuna ukaribu wa kiivo. Ni mshikaji tu, wala hatuna chochote. Ni tuhuma. Watu wengi wao wanakimbilia kujaji tuhuma pasi na kujua ukweli, so sio kweli.
Unadhani kwa nini watu wanafikiria hivyo?
Sijui, labda naonekana mimi kama nanili mamba hivi, akikatiza mtu naweza nikaa, lakini no. Siko hivyo, mimi ni mtu wa watu, ni mtu wa kucheka na watu wote. Dada zangu wote nawapenda na niko nao karibu pia, yeah.
Nasikia baada ya kumsifia Irene ndo hapo watu wakaanza kuhisi tayari kuna chochote kati yenu, baada ya wewe kumsifia na kusema kwamba ni mwanamke ambaye ni wa ndoto yako, yani ulikuwa unamtamani siku nyingi.
I'm not sure.
You are not sure wakati wewe ndo umesema bro.
Yani kwamba tukufikiria hivyo mimi I'm not sure, lakini ni mtu ambaye namkubali yani.
Akitokea kukupa inakuwaje?
Hapana bana. Acha mambo hayo.
Eh?
Acha mambo hayo bana.
Eh?
Acha mambo hayo bana.
Niambia kitu cha mwisho ambacho unaweza kuambia mashabiki zako sasa.
Kitu nachoweza kuambia mashabiki zangu kwamba kazi ndo hii hapo, video ndo hii hapo, au sio bana eh? Wa support muziki wa Dogo Janja kadri wawezavyo. Janja Ngare na Republic nawapenda sana.
Tuzungumzie video. Video baada ya kutoka imekuwa on trending kama siku tatu hivi.
Yeah, na bado tunaendelea kuwa on trending. Yeah.
Ni video yako ya kwanza kuwa on trending au nyingine pia zishawahi kuwa kwenye?
Kipindi natoa video zangu kulikuwa mna mambo ya trending. Trending ilikuwa bado haijatoka. So kazi hii imekutana na trending na mimi nimekaa kwenye trending namba 1.
Imekupa feedback gani kwako?
Ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa. Watu wengi wamechia video lakini I'm the number 1 ambaye niko pale.
Okay.
Yeah.
Bless bro.
Shukrani sana.